Halo. Safi, kwema? Kwema. Eh. Unasema?
Unaongea na nani? Hmm? Halo. We nani? Kaka yake? Kaka yake nani kwani? Ninachohitaji jina nani? Wewe? Una kaka anaitwa Frank?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ah. Kwa hiyo ndo shemeji yangu eh? Hapo. Ongea na kaka.
Eh, kaka. Baba anakuja leo? Aya, sawa. Aya, nimekuelewa.
Hodi hodi hodi.
Eh, baba mwenyewe huyu anakuja. Karibu baba.
Asante.
Karibu sana.
Asante, habari za hapa nyumbani?
Salama, habari ya nyumbani?
Kwema.
Karibu.
Asante sana.
Jamani.
Huyu nani? Mzee wewe nani? Eh? Sina kuuliza huyu nani?
Huyu baba yangu, mume wangu.
Baba yako?
Ni baba huyu.
Kwa hiyo ndo kauli ambayo mnatumiaga siku hizi baba baba, kumbe mna yenu.
Amna.
Eh?
Eh.
Baba, baba.
Ni baba. Baba huyu mume wangu.
Baba ndo tunayewasilianaga kwenye simu.
Ndio.
Karibu sana.
Asante.
Shikamo.
Karibu baba.
Asante.
Habari ya nyumbani?
Nyumbani kwema.
Mama anasemaje?
Ah, jambo tu. Hivyo maisha mnavyoishi hapa kwenu nilikuwa sijui.
Mzee, si tunaishi amani tu.
Jamani.
Ndio hivyo baba.
Ndio.
Yaani
Ndio.
humo ndani tunavyoishi, Mungu mwenyewe ndo anayejua. Maana hata chumvi hatuombani.
Yesu wangu.
Ukiomba chumvi kwangu mimi, yaani mpangaji akiomba chumvi kwangu,
Mungu wangu.
Ndio.
tatizo kubwa.
Mzee huyu asikudanganye huyu mzee.
Hapana, siwezi kudanganya, ndio ukweli uliopo. Hatuombani chumvi ndani, hatuombani moto.
Yaani huyu. Yaani sikutegemea kwamba ataongea hivi wakati hii sio tabia yangu. Muone.
Angalia waingia mpaka na viatu kwenye jamvi jamani.
Unaona sasa?
Ah, mzee, hii nilikuwa nimesahau tu bwana, viatu tunajua.
Haya.
Kwa kweli inasikitisha.